Wizara ya Usalama imetoa makataa ya siku 7 kwa watu wanaomiliki bunduki Ang'ata Barrikoi kusalimisha bunduki hizo, la sivyo operesheni itaendelea. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen sasa amesema kwamba maafisa waliotumia operesheni hiyo vibaya watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Baada ya wenyeji katika eneo la Ang'ata Barrikoi kulalamika kuhusu kuvamiwa na maafisa wa usalama na mali yao kuporwa, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amemshinikiza Inspekta Jenerali wa Polisi kuharakisha uchunguzi dhidi ya maafisa waliohusika na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
We are very serious in what we do, and we want to tell our police officers that they must not sabotage the security of the nation by dividing the citizens plus the government.
Aidha, Waziri Murkomen ametoa makataa ya siku 7 kwa wale wanaomiliki bunduki haramu kusalimisha haraka iwezekanavyo chini ya siku 7. Anasema kwamba hali hii imechangia mapigano kutoisha eneo hilo.
Wale wanabiashara ndio wanunuzi ya ile ng'ombe inaibwa. Wanangojea kwa hapa, wanasema kageset, kagibu, nyagalda bei ya chini, alafu mwanabiashara ananunua, anaenda kulisha kwa huko, anapeleka soko. Kama wewe unanunua ng'ombe ya wizi na unasaidia hawa wezi wapate pesa ya kununua risasi na bunduki, sasa I have given you warning.
Very sure, Mheshimiwa Murkomen, ya kwamba hawa wananchi hawa wanajua wale watu ambayo wanaibanga ng'ombe. Tunajua wale cattle rustlers.
Chief, ukiwa hapa hivi hauwezi kukosa kujua hiyo mwenye anafanya biashara ni nani, kwa sababu hata hii wizi ya ng'ombe ni biashara.
Wizi wa ng'ombe umechangiwa na jamii ya Kipsigis na wakazi wa maeneo ya Kuria, ambapo inadaiwa kuna kundi ambalo linashirikiana kuendesha biashara ya ng'ombe maeneo ya Ang'ata Barrikoi. Jana makumi ya familia zilipoteza mali yao, huku wenyeji wakikandamizwa na maafisa wa polisi ambao walifaa kuwalinda pamoja na mali yao. Leo Waziri Murkomen aliandamana na baadhi ya viongozi katika idara ya usalama kutathmini na kutafuta mbinu ya kuhakikisha kuna usalama maeneo ya Barrikoi. Paul Kirobi, TV47.